Mtazamaji, karibu katika Nyikani Online TV. Na leo tunakuletea taarifa kama mwendelezo hivi kuhusiana na pombe kali ambazo zinaathiri sana vijana, na waathirika wakubwa ni makundi ya bodaboda pamoja na wanafunzi. Lakini wadau wanasemaje? Serikali lawamani. Habari hii imeandikwa na gazeti la Mwananchi la Jumamosi Machi 16, 2024, ambapo wamesema kwamba serikali lawamani yabebeshwa mzigo kukithiri matumizi ya vinywaji vinavyotajwa kuwa na madhara kama pombe kali na energy drinks. Wanasheria, wadau wataka hatua za kisera. Serikali yasema imeanza kutafiti kujua tatizo lifanye likoje na kwamba watafanyaje. Habari hii imeandikwa na Harriet Makweta na William Shao ambao ni waandishi wa gazeti la Mwananchi. Habari hii inasema kwamba Dar es Salaam, kushindwa kuweka sera madhubuti na kudhibiti utumiaji holela wa vinywaji vikali na vile vya kuongeza nguvu maarufu kama energy drinks kumetajwa ni chanzo cha kukithiri na hatimaye madhara kwenye afya za wananchi. Kutokana na hilo, wanasheria, wananchi na wadau wa masuala ya afya wameitaka serikali kuja na sera zitakazodhibiti uingizaji, uzalishaji na matumizi ya vinywaji hivyo badala ya kuagiza tu, badala ya kuangalia tu mapato na makusanyo ya kodi, ili kupambana na unywaji holela unaoambatana na athari za kiafya. Maoni hayo yametolewa siku moja baada ya gazeti hili kuchapisha habari kuhusu pombe kali na energy drink zinavyosababisha athari katika ogani ya figo, moyo na ini. Hospitali ya Benjamin Mkapa imetangaza kuwa inapokea wagonjwa wapya 4 mpaka 9 kila wiki wenye umri kati ya miaka 24 mpaka 40. Inaelezwa wengi wa wagonjwa hao hufika hospitalini hapo figo zao zikiwa kwenye hatua ya 4 ya ugonjwa huo ambayo ni sugu na matibabu yake ni kupandikizwa figo nyingine. Wataalamu wa afya wamesisitiza elimu zaidi itolewe kwa watoa huduma ngazi ya chini, kwani wanapokea wagonjwa wenye changamoto za athari ya vinywaji hivyo na wengi wanakufa ngazi ya chini bila matibabu stahiki. Baadhi ya wanasheria wameitaka serikali ichukue hatua kwa kuhuisha sheria zilizowekwa na kufuata katiba ya nchi katika kulinda afya ya jamii. Mwanasheria maarufu Jebra Kambole alisema wananchi wana haki ya kupata usalama, ikiwa ni pamoja na kula na kutumia vinywaji bora na vyenye viwango. Kama walaji wana haki ya kupata taarifa za kupata fidia kutokana na madhara kwa mujibu wa ibara ya 8 kifungu cha kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayosema kwamba lengo kuu la kwanza la serikali ni ustawi wa watu wake, alisema. Kambole alisema madhara hayo yanatokana na serikali kutokujali ustawi wa watu wake. Shirika la Viwango Tanzania TBS na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA wana wajibu wa kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Kampuni zinazouza energy na vitu vingine vyenye madhara ya wa mujibu wa kuhakikisha bidhaa zao hazina madhara, kama hapo basi wanapunguza. Kwa mfano, chupa zao zinaathiri sana uoto wa asili na uchafuzi baharini, lakini hawafanyi lolote kutatua tatizo hilo. Wana wajibu pia wa kuwalinda hawa walaji, ikiwa ni pamoja na kuiunga mkono serikali kununua dawa na mashine za kutibu madhara ya energy na pombe, alisema. Kambole aliongeza serikali kuwa inapaswa kulisimamia hilo kwa kuweka sheria na sera nzuri za wajibu wa makampuni ya ndani na nje kwa wananchi wao. Sio kama sasa makampuni yanajiamulia ni lini na wapi watoe msaada gani, na hili ni lazima liangaliwe kwa undani, alisisitiza. Mtazamo wa Kambole ni sawa na aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala aliyesema wataalamu wa afya wameshaonyesha njia ya kuainisha madhara, hivyo serikali haina budi kuchukua hatua. Tangu mwaka 2023, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ilitoa chapisho na leo Benjamin Mkapa Ukubwa wa tatizo, serikali ichukue hatua, uamuzi ufanyike, maana kuna watu wanalinda maslahi yao. Kuna madhara makubwa kwa vijana, tunazungumzia miaka 20 baadaye kutakuwa na matatizo makubwa ya figo na saratani, na atakayegharamia ni walipa kodi hao hao. Njia ya kuepuka au kuepusha hivyo vitu ni kupiga marufuku na kuviondoa, alisema Dr. Nshala. Mtaalamu wa saikolojia John Ambrose alisema licha ya faida zilizopo katika vinywaji hivyo ikiwemo kuchangamsha mwili, kuleta au kusababisha uraibu, hivyo huathiri utendaji wa kawaida wa akilini na matendo ya mwili kupata changamoto. Kuathirika kimwili organ kama ini huathirika zaidi na utumiaji hatari wa pombe husababisha ini kupata makovu na sio rahisi kutibika. Kwa vijana chini ya miaka 22 kwa matumizi ya pombe na energy drinks ni hatari zaidi kwa sababu huathiri ukuaji wa uwezo wa ubongo kufanya kazi, alisema. Mtaalamu huyo wa saikolojia alisema kuna kipindi aliwahi kufanya utafiti mdogo na kubaini unywaji wa energy drink vyuo vikuu wakati wa mitihani ni mkubwa. Niliwahi kufanya utafiti mdogo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Ustawi wa Jamii na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kati ya wanafunzi 30 niliowahoji, wasichana wakiwa 20 na wavulana 10 wanatumia kinywaji hicho wakati wa mitihani. Baadhi nilipowauliza zaidi ya 60% wanasema ingekuwa na madhara aingeuzwa sokoni, alisema John. Kauli ya serikali. Akijibu hoja hiyo, msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi alisema ili serikali ifanye maamuzi ya misimamo ya kisera au kisheria kwenye mambo yanayohusu afya ya watu lazima iongozwe na utafiti. Alisema vinywaji vya energy drink vilifanyiwa tafiti za awali na kuonyesha athari, hivyo serikali ilishachukua uamuzi wa kufanya utafiti na maandalizi ya mwisho yanakamilika, ikiwemo kukusanya fedha za kufanyia utafiti huo. Serikali imekabidhi jukumu hili kwa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, ambayo kwa sasa inakamilisha taratibu zake na maandalizi. Utafiti utatupatia mwanga wa nini kinapaswa kufanyika, alisema Matinyi. Wananchi. Baadhi ya wananchi waliohojiwa sababu za uwepo wa vinywaji hivyo na kuuzwa kiholela kwa watu wote wakiwemo watoto wadogo. Mkazi wa Mbweni jijini Dar es Salaam Jafet Mwandu alisema kuna haja ya serikali kuchukua hatua za haraka ili kuepusha kizazi ambacho kinafanya maamuzi ya kutumia vinywaji hivyo bila kujua madhara, hasa watoto wadogo. Na shauri licha ya kuweka masharti makali kwa wazalishaji na wasambazaji, bei zipandishwe. Hii ndiyo namna pekee ya kuwafanya watu wasitumie kiholela kama ilivyo hivi sasa, alisema Mwandu. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi kuhusiana na matumizi ya energy drink na pombe kali, ambapo serikali wanasema serikali lawamani kuhusu matumizi ya energy drinks. Na hili ni gazeti la Mwananchi. Asante na karibu.